Anadhania mwanadamu allan najmaa idhamahu, sisi tuliyemuumba kwa sababu ndogo dhaifu, hata haikuwa na mifupa hiyo sababu, maji kiduchu tu kapatikana yeye. Sasa anadhani baada ya kupatikana akafanya aliyoyafanya mpaka akamaliza muda, kaondoka, kazikwa katika ardhi, anadhani ndo hatuwezi kuikusanya tena mifupa yake tukairejesha. Ndo swali. Alistifhamu litaubihi wa taqri'i, swali alilouliza Allah ni la kuwabeza wenye mawazo kama hayo, wapumbavu kweli kweli, na wala hawatumii vizuri akili zao. Wenye kusema mimi siwezi kufufuliwa kwa sababu nitakuwa nshaoza, wapumbavu. Kwani sasa hivi upo hapa duniani, ulikujaje? Sababu iliyofanyika mpaka ukapatikana ukafikia hapo ulipofikia, unaifahamu? Nani kakutoa ulikokuweko mpaka ukawa hapo leo upo na unafanya unayoyafanya? Una akili, una mali, unajua kutafuta. Umekuja mwenyewe? Umetoka wapi? Sasa wewe umeletwa kimaajabu maajabu, alafu aliyekuleta umkatalie kwa kukurejesha hawezi. Ndio maana Allah kauliza swali. Mwanadamu anadhania baada ya kufa akaoza, mimi niliyemvumbua mara ya kwanza siwezi kumrejesha tena mara ya pili, anadhania hivyo. Kwa hiyo ni suala la kumbeza mtu huyu, hana akili vizuri, hatumii vizuri akili yake, anapaswa afikiri, na akifikiri akiri hili suala ni jepesi mno, linawezekana. Ayadhunnu hadha linsanu lkafiru, hivi huyu mwanadamu kafiri anayeambiwa jambo na Mola wake yeye akapinga tu, haiwezekani, haiwezekani. Anadhani mwanadamu huyu almukadhibu lilba'thi wannushuri, ambaye anakadhibisha haiwezekani kufufuliwa wanadamu na wakakusanywa pamoja kama walivyoletwa mara ya kwanza. Anadhani mwanadamu huyu allan naqdira, mimi Mola wao sina uwezo ala jamii idhamihi, kuikusanya mifupa yake baada tafriqiha, baada ya kusambaratika kwenye udongo. Anadhani sina uwezo wa kuikusanya kusanya tena ile mifupa yake nikamrejeshea na nyama yake baada ya kusambaratika au kupotea kwenye udongo, ndo anavyodhani. Qala almufassiruna, wanawachuoni wataalamu wa tafsiri wamesema, nazalat hadhihi alayatu fi Adi ibn Rabi'a. Aya hii na ziko nyingi kama hizi, hata kwenye suratu Yasin ni huyu huyu Adi ibn Rabi'a, ile Allah alivyosema mwanadamu anakanusha kufufuliwa na anatupigia mfano huku kashika mfupa anauvuruga, man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Ndo huyu Adi ibn Rabi'a alikwenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Muhammad, wacha upuuzi wako, usiwadanganye watu. Unauona mfupa huu, mfupa wa siku nyingi, akiufikicha hivi unavurugika unga. Anasema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Mwanadamu anatufananishia picha, anajisahau yeye mwenyewe alivyoanza kuumbwa, kwamba kaumbwa kwa manii kiduchu, hayana mfupa, hayana nywele, hayana jino, hayana mshipa, hayana chochote, akatengenezwa mtu. Huku nyuma anasahau, anakuja kuona huku mwisho, anauliza wadharaba lana mathalan, anatupigia mfano, anatufananishia mambo kwa kusema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Muhammad, nani anaweza kuupa uhai mfupa huu wakati unavurugika unga sasa hivi? Nani anaweza kuurejesha? Qul, mwambie, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataurejesha tena mfupa huu kwenye uhai yule aliyeuvumbua mara ya kwanza. Ayo manii yaliyowekwa tumboni kwa mama hayakuwa na mfupa huu, ulipatikanwa vipi? Sasa yule aliyeuvumbua mara ya kwanza ataurejesha tena huu. Ni aya za Qur'ani zilishuka kwa sababu, na hapa anasema sababu ya aya hii kushuka, Kuna kafiri mmoja Maka pale anaitwa Adi ibn Rabia. Jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema, ya Muhammadun, ewe Muhammad, hadithni an yaumil qiyama, hebu nisimlie hiyo siku ya kiyama. Maana kaja kumuuliza kwa kejeli kabisa. Hadithni an yaumil qiyama, sio kwamba anataka afahamu, kejeli tu na dharau. Mata yakunu, kiyama kitakuja lini? Mwaka gani? Mwezi gani? Saa ngapi? Wa kaifa amruhu, hebu nisimlie, nipe picha. Kesi yenyewe kiyama inakuja kujaje, inakuwaje kuwaje? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume hakumfanyia khiana, akampa habari, taarifa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Faqala, muulizaji akasema, lau ayanta dhalika alyawm lam usaddiquka ya Muhammad wa lam uminu bika, hata ukiainisha hiyo siku yenyewe itakuwaje, lini, saa ngapi, mimi sikusadiki wala sikuamini. Sasa kilichokutoa huko kuja kuuliza nini maana yake? Kaja kuuliza, kajibiwa. Baada ya kujibiwa anasema hata ukiniainishia siku yenyewe ni lini, mwaka gani, saa ngapi, sikusadiki wala sikuamini. Kaifa yajma'u Allahu al-'izam, hoja yake ikaja hapo. Allah ana uwezo gani wa kuikusanya mifupa iliyovurugika katika udongo? Fanazalat hadhihi al-aya, ikashuka aya hii, ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhama, mwanadamu aliyeumbwa kwa manii, kaja kitoto kichanga, hana akili, hana mali, hana elimu, hana chochote, anathubutu kutujengea hoja na kutufananishia picha. Anadhani sina uwezo wa kuirejesha mifupa yake. Qala taala raddan alaihi, Allah mtukufu akasema kujibu mshangao wa mtu huyo na wengineo wanaofanana na huyo, maana sio peke yake. Allah akajibu, bala, kwa nini nisimfufue? Kwa nini nisimrejeshe? Qadirina ala an nusawiya banana, achilia mbali kuihuisha mifupa, nina uwezo mpaka wa kusawazisha alama za vidole vyake. Banan ni hizi. Na hata ukienda katika masala ya nyaraka na kumbukumbu, unaambiwa weka kidole gumba. Unataka kusajili simu siku hizi, anakwambia weka kidole hichi hapa, sio? Hii ni kwa sababu ni utambulisho. Kila binadamu hizi printings, hizi alama alama zilizopo kwenye ngozi ana zake, hazifanani na mwingine, ni utambulisho wa mtu. Sasa kumekuja teknolojia mpya pia ya macho. Kuna vitu kwenye macho kila mtu ana yake, fomati yake, havifanani kabisa. Japo wewe unaona jicho, jicho linaona na kila kitu, lakini tofauti, kila mtu ana chake. Sasa Allah anasema sio kurejesha mfupa tu, halafu nikaurejeshea nyama zake. Nikisema ninakurudisha, ninakurudisha wewe kama ulivyo. Bala ifahamike kwamba qadirina ala an nusawiya banana, sisi tuna uwezo mpaka wa kuziweka sawa fingerprints zake. Hivi ulivyoumbwa na fingerprints zako hivi, siku ya kufufuliwa, yani hizi zinarudi hivi hivi, huji vingine. Yani unakuwa ni weye weye, sio anaumba miili mingine Allah, hapana. Unarudi weye kama ulivyolala pale, ndo utakavyotoka, na utatoka zaidi ya ulivyolala. Manake pengine mtu kafa ajali kavurugika, sio atamrejesha kavurugika, anarudi vizuri tu kama alivyokuwa wakati wa uzima wake. Bala, kwa nini tusiirejeshe mifupa iliyovurugika? Kwa nini tushindwe kufanya hivyo? Qadirina, sisi tunao uwezo ala an nusawiya bananahu, ya kusawazisha mpaka alama za vidole vyake zinarudi vile vile. Bala, kwa nini?
Tushindwe kumrejesha binadamu? Najmauha, tutaikusanya mifupa yake. Wa nahnu qadiruna ala an nuida atrafa asabi'ihi, na si kumrejesha tu yeye mifupa yake, tuna uwezo wa kuzirejesha alama za vidole vyake. Anarudi yeye kama alivyokuwa na akili yake timamu, kumbukumbu kamili, kila atakaloonyeshwa analikumbuka, hili nilitenda mimi kweli kweli, nilifanya. Hata hili pia limerekodiwa, yeye mwenyewe atakuwa anakumbuka. Wa nahnu qadiruna, na sisi tuna uwezo ala an nuida atrafa asabi'ihi, kuzirejesha alama za vidole vyake, ncha za vidole vyake, allati, ambazo hiya asgharu a'dha'ihi, hizi alama zilizoko kwenye ncha za vidole vyake ndivyo vitu vidogo zaidi katika viungo vya mwili wake. We ukiambiwa uviseti hivi huwezi, hata daktari hawezi, lakini mwenyewe aliyekuumba anasema anakurejesha kama ulivyokuwa, na hivyo vitu vidogo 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 vyote anaviweka hivyo hivyo, hakosei mahala. Yani unarudi weye mwenyewe kama ulivyokuwa. Allati hiya asgharu a'dha'ihi, hivyo vijialama vya vidoleni ndo vitu vidogo vidogo katika viungo vyake. Wa adaqiha ajzaan wa altafiha atiaman, alama zilizoko vidoleni ndio vitu vidogo vidogo zaidi mwilini mwake vya nje. Wa adaqiha, halafu vinahitaji umakini kuvirejesha kwa sababu ya udogo wake, ni viungo vidogo mno. Wa altafiha, halafu viko kama vya siri vya siri hivi, we mwenyewe hujui hata zilivyowekwa hizo. Ukiambiwa uzichore zikoje mfumo wake, huna uwezo huo, lakini mwenyewe aliyeziweka kaziweka kwa mahesabu, na akiamua kuzirejesha anazirejesha vivyo hivyo. Fakaifa bikabairi alidhami, kama fingerprints Allah anazirejesha vile vile, atashindwaje hiyo mifupa mikubwa mikubwa kuiseti kama ilivyokuwa? Yani imeumbwa mifupa tumboni kwa mama, asili yake ilikuwa ni maji tu, hamkuwa na mfupa. Lakini angalia mifupa mikubwa katika viungo vile, mingine ina ball joints, rungu linaingia kwenye socket pahala, we unatembea vizuri, unapiga gema, unafanya sijui msamba nini, unaenjoy maisha, lakini humfahamu wala humshukuru aliyekufanya ukawa hivyo. Unajisifu mwenyewe tu, lakini aliyekufanya ukawa hivyo na ukayafanya unayoyafanya humfahamu, humshukuru. Sasa anasema wewe basi acha tu, fanya tu unavyotaka, lakini kurudi utarudi na nitakurejesha kama ulivyokuwa. Wa innama dhakara taala albanan, hapa Allah ametaja mpaka ncha, alama za ncha za vidole, banan. Wa hiya ruusul asabi, banan ni ncha, vichwa hivi vya vidole. Amevitaja hivyo lima fiha min gharabati alwadai, hivyo vitu vimewekwa kimaajabu. Hivyo vitu hivyo, alama zilizoko kwenye ncha za vidole zimewekwa kimaajabu. Kila mtu ana formation yake. Watu tuko kwa mabilioni na hakuna mtu anafanana na mwenziwe kwenye hizo, kila mtu ana zake. Na anasema Allah hakosei siku ya kumrejesha akafanya tofauti, zinarudi hivyo hivyo. Kataja vitu muhimu mno ambavyo kwa mtu mwenye akili akiituliza akili yake vizuri atajua pawa ya mwenye kuongea. Hapa katoa ushahidi, hapa anaweza kweli kufanya alichoahidi. Wa diqqati sanai, ni vitu ambavyo vimefanywa, diqqatu sanai, vimefanywa kwa uwezo au utaalamu wa hali ya juu.
Lianna alkhututu, kwa sababu zile njia michoro iliyopo kwenye ngozi, kwenye ncha ya vidole, alkhututu, michoro ile, hizo ndo hizo printing zenyewe. Watajawifi addaqiqi, kuna sehemu ambazo za michoro zile grooves, mlimochimbika na mlimokuja juu, ni sehemu ndogo nyembamba mno, allati, ambazo fi atrafi asabi al-insani, zinapatikana kwenye ncha za vidole vya binadamu. La tumathiluha khututun ukhra, kila binadamu anazo zake, hazifanani na khututu za mwengine. Ulivyochorewa weye ndo weye mwenyewe peke yako, kila mtu kachorewa vyake, hizo hazifanani kwa watu. Fi asabi shakhsin akhar, hizo unazoziona zako umechorewa weye mwenyewe tu, hizo zako weye hazitofanana na hati au michoro iliyomo kwenye kidole cha mtu mwingine. Ala wajhi al-ardi, kwenye dunia nzima hii hatopatikana mtu anafanana na wewe kwenye hivyo. Ndio maana Allah akavitaja, wenye elimu zao wanafahamu, na ndio maana wanaona umuhimu katika vitambulisho na vitu vingine muhimu, wapate kitu ambacho tutamtambua fulani, huyu ni fulani. Hivyo ni vitu vya dhahiri. Vitu vingine vya ndani tena vya sasa vinavyovumbuliwa, mambo ya DNA, kila mtu ana utambulisho wake. Kwa hiyo hata kama mnazikwa kaburi la pamoja watu 200, 200,000, au kwenye mava moja iliyozikwa watu tangu karne 100 zilizopita nyuma, siku ya kufufuliwa hawachanganyiki hao watu waliozikwa hapo. Kila mtu anatoka yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna kiungo cha mtu mmoja kitaingia kwenye mwili wa mtu mwingine au kiungo kingine kwenye viungo vya mtu mwingine. Vile vya kwako vyote vinakuja kwako mwenyewe. Ndo anachoongea Allah hapo. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yaatamiduna ala basmati al-asabi, watu duniani wanategemea sana alama za vidole, tahqiqa shakhsiya, kuhakiki mtu muhusika. Weka alama yako ya kidole, hiyo ni yako kweli, yako wewe hiyo peke yako, haitofanana na mtu mwingine. Dunia inafahamu kitu hicho umuhimu wake na inakifanyia kazi. Weka alama ya kidole, na inaaminika zaidi na ni sahihi zaidi kuliko saini ya kuchora kwa mkono. Alama yako ya kidole yako ni yako na haifanani na binadamu mwingine. Fi hadha al-asri, katika zama hizi hichi kitu ni muhimu na kinatumiwa. Bala, kwa nini tusiurejeshe mfupa uliovurugika? Tutaurejesha, kwa sababu qadirina ala an nusawiya banana, tuna uwezo hata wa kuzirekebisha na kuzisawazisha alama za vidole vyake binadamu. Bal, lakini yuridu linsanu liyafjura amamahu, ubishi wote huu binadamu kusema nitarudi vipi nikeshaoza, anajitia hamnazo, anaiambia akili yake hakuna maisha baada haya, hatufufuliwi, hatuadhibiwi. Anataka ajitoe hofu, maana akiamini kuna kufufuliwa ataishi kwa oga. Sasa ili awe huru afanye anavyotaka, ndo akataa yoyote anayoambiwa, hakuna, si kweli. Bal, lakini anakataa binadamu kufufuliwa. Yuridu linsanu, anachotaka binadamu, liyafjura amamahu, afanye fujuri zilizopo mbele yake. Watu wanastarehe na yeye anataka starehe. Watu wamepaa kimaisha, wako juu, na yeye anataka awe juu kimaisha. Sasa ukimtisha hiyo dhambi, hilo halitakiwi, hatofikia malengo yake. Na yeye mwenyewe malengo yake, yuridu liyafjura amamahu, anataka afanye maovu, kila maovu yaliyopo mbele yake. Kwa hiyo akijitisha, kuna hisabu, kuna kufufuliwa, nitakwenda kuhesabiwa, inabidi ajikataze baadhi ya mambo. Sasa ili awe huru, Lazima akufuru, aseme si kweli, sifufuliwi, siadhibiwi, maisha ndo haya haya. Akijiambia hivyo, anakuwa ana access ya kufanya kila analoweza kufanya katika ardhi hii. Hili ndo analolitengeneza. Sasa unamdanganya nani? Unaambiwa utarudi, unasema sirudi. Hasa ukirudi inakuwaje? Wewe ukirudi mgeni wa nani? Anajidanganya mwenyewe. Sababu ya mwanadamu kukufuru ndo hii, bal yuridu linsanu liyafjura amamahu, binadamu anataka awe fajir, anafanya fujur, anataka ayafanye yale maovu yaliyoko mbele yake. Akijipa imani ya dini ya kwamba kuna dhambi, kuna kufufuliwa, kuna hisabu, atakuwa na kikwazo cha kutokufanya anayoyapenda. Anayakanusha ili awe huru kufanya maovu ambayo yanafanywa na watu wengine. Yani bal yuridu linsanu, lakini mwanadamu lengo lake la kukanusha kiyama, anataka mwanadamu huyu, yuridu linsanu, anataka mwanadamu bihadha linkari, kwa huku kukanusha kwake kufufuliwa, anataka nini? An yastamira ala alfujuri, adumu kufanya maovu yake, astarehe na wanawake, aibe pesa, awe tajiri, afanye kila kinachowezekana kufanywa, kwa sababu keshaiambia nafsi yake maisha ndo haya haya, ponda mali kufa kwaja. Ukishakufa mambo yameisha, hakuna chengine baada ya kufa. Ndo anavyojiambia mwenyewe. Bal yuridu linsanu, lakini anakusudia mwanadamu, bihadha linkari, kwa huku kukataa mambo yatakayokuja baada ya kufa, anakusudia an yastamira ala alfujuri, aendelee kufanya maovu yake bila ya kujitisha. Wayaqdimu ala shahawati wal atham, ayavamie yale mambo ya matamanio yake na matendo ya dhambi bila ya kujitisha, kujitia woga. Kwa sema hakuna kufufuliwa bwana, hakuna adhabu chochote. Anakuwa yuko huru kufanya kila linalowezekana kufanywa na yeye. Duna wazi an khuliqa au din au daini, anafanya anayoweza kuyafanya bila ya woga wa kwamba nitakuja kufufuliwa, yupo muumba ananiona. Kwa hiyo anakuwa hana kikwazo cha kumzuilia kufanya mambo ya tabia mbaya au kuto kufanya maisha kama yanayotakiwa na dini. Anajifanya yuko huru, yeye kafir, aamini ya kama kuna dhambi, kwamba kuna kuadhibiwa, kwamba kuna maisha mengine peponi, kuna nini, hivyo vitu yeye anakataa ili astarehe duniani pake. Wayantaliqu kalhayawani, anaishi hapa duniani kama mnyama tu. Laisa lahu hamun illa nili shahawatihi albahimia, hana azimio lolote alilojiwekea katika nafsi yake isipokuwa kutimiza yale matamanio yake ya kinyama tu, ushenzi tu wafanye. Akishakufuru hakuna kufufuliwa, hakuna maisha baada ya kifo, basi anafanya ushenzi tu kukidhi matamanio yake ya kinyama. Tusikia kabaka mtoto wa miaka 4, kabaka mtoto wa mkewe, unaona, kafanya hivi, kafanya hivi, na mwenyewe anajisikia yuko huru, wala uoga hana. Haya hayamo katika akili yake, kwa sababu haya hayamo, hana kikwazo cha kumzuia kufanya lolote analotaka kufanya. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yunkiru alqiyamata wa yukadhibu biha, anakataa hakuna siku ya kiyama na anakanusha kabisa jambo hilo. Mtu kama huyo hatari, afadhali ya mnyama kuliko yeye. Haamini, na imani ndio inomcontrol mtu akaonekana mstaarabu, anajua kuchagua hili ndilo hili silo. Huyu anakuwa ni mshenzi tu, anafanya lililo ndilo na silo. Yasalu, anathubutu kuuliza binadamu kama huyo. Yasalu, anauliza, ayana yaumul qiyama, kiyama kiyama kiko lini hicho kiyama? Mbona hakijaja? Kimekwama wapi? Nani kakizuia? Kwa sababu ndio keshajipa uhuru.
Kajiaminisha hakipo. Sasa na watu watakuwa anawauliza masuala ya ajabu ajabu kama haya, kimekwama wapi? Siku nyingi kinatajwa, mbona hakijaja? Tunaambiwa kiko karibu, mbona hakijafika? Nani kakizuia? Yasalu, anahoji mtu kinywa kipana, ayana yaumul qiyama, kiama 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 kiko lini? Mbona hakijatokea? Yasalu hadha alkafir, mtu kafiri kama huyu huwa anauliza. Alfajir, mwenye kutenda maovu, anayefanya fujur, anauliza ala sabili listihzai wa takdhibi, anauliza kwa njia ya kejeli na kukadhibisha. Yeye anawaaminisha watu si kweli hilo jambo mnaloambiwa. Nyie mnaamini tu kila mnachoambiwa, mambo mengine mbona hayathibitishiki, si kweli bwana. Kwa hiyo anauliza mata yakunu hadha alyaumu yaumul qiyama, siku hii itafika lini, siku ya kiyama? Kwa kila siku jua linachomoza mashariki linaenda magharibi, siku zinaenda, wanakufa wanaokufa, wanazaliwa wengine. Hakuna bwana hicho kitu. Wanaomaliza muda wanakufa, wanazaliwa wengine. Siku zote dunia ipo tu mpya, maisha yanaendelea. Qala Razi, mwanawachuoni Fakhru Razi kasema, wasualu huna sualu mutaannitin wa mustabidin liqiyamati saa au liqiyami saa. Suali kama hili ambalo watu huwa wanauliza ni suala la mtu mwenye inda, mtu jeuri, ambaye suala la kufufuliwa watu baada ya kufa yeye kafanya haliwezekani, liko mbali na uwezekano. Ni suala hili wanauliza watu, waliuliza huko zamani, wakauliza waliokuja baadaye, mpaka sasa wako watu wanauliza, na watazaliwa wengine watakataa na watauliza hivyo hivyo. Wanadhiruhu, na kisaidizi chake aya kama hii mwenziwe, wayaquluna mata hadha alwa'du. Kuna aya inasema wayaquluna, makafiri kama hawa wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, ahadi hii ya kuja hicho kiyama itatimizwa lini kama nyinyi ni wa kweli kwenye hili jambo? Mbona limesemwa zamani mpaka sasa maisha yanaenda na kiyama hakijafika. Sasa wewe unakiharakisha, unataka kije leo leo na wewe upo. Kwa hiyo wako watu kama hawa na hawataisha mpaka kitafika kiyama chenyewe. Wako watakaokuwa wanapinga hivyo hivyo mpaka washuhudie wenyewe, watathibitisha kumbe kweli kipo. Walidhalika, kwa sababu hiyo, yunkiru almaada wa yukadhibu albatha wanushura, mtu kafiri anakataa uwezekano wa kurejea baada ya kufa na anakanusha watu kufufuliwa na kukusanywa pamoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Walgharadhu min alaya, na makusudio au malengo ya aya, Allah alivyosema liyafjura amamahu, bal yuridu linsanu liyafjura amamahu. Makusudio ya aya hii, anna linsana alladhi yamilu tab'uhu ila istirsali fi shahawati, hakika ya mwanadamu ambaye tabia yake kaielekeza katika kudumisha yale matamanio yake, walistikthari min alladhati, na mtu aliyejikita katika starehe, kukithirisha mambo ya kujipaladha, mtu kama huyu la yakadu yuqiru alhashra wanashra, huyu huwa hakaribii, haitumi akili yake kukubali kwamba iko siku ya kufufuliwa. Jitu la starehe na anasa halitaki kukubali kwamba kuna siku ya kiyama, tutafufuliwa, tutahesabiwa. Yeye anaendeleza raha zake tu. Ndio yuridu liyafjura amama, bali yuridu linsanu liyafjura amama. Mwanadamu ana malengo yake ya starehe hapa duniani, anataka ayatimize. Usimpe hizo hisabu za kufufuliwa, kulipwa, kwenda motoni, kuadhibiwa, hakubaliani nazo, hataki ajitishe, aendelee na raha zake kama kawaida. La yakadu yuqiru bilhashri wanashri, mtu kama huyu hakubali kabisa kukiri Kwamba kuna kufufuliwa na watu kukusanywa pamoja, wa ba'thi al-amwat, na kufufuliwa waliokufa. Hataki kukubaliana na mambo haya. Lialla yatanaghasa alaihi ladhati aljismiyat aljismaniya, hataki kukatisha zile ladha zake, starehe zake za mwili. Anaabudu yale matamanio yake kustarehesha mwili wake tu, aina yoyote ya starehe yeye afanye, usije ukamwekea vikwazo vya kumtisha mtisha, habari ya dhambi, adhabu, kufufuliwa. Hakubaliani nayo haya mambo. Kajikita katika kuona kwamba maisha yake ya duniani ni starehe, basi yeye anataka aendelee na starehe zake. Fayakunu abadan munkiran lidhalika, mtu kama huyu maisha yote atakayoishi atakataa habari za maisha baada ya kufa, hakubali. Qailan ala sabili alhaz'i alhuzwi, ala sabili alhazi wasukhriya, mwanadamu kama huyu anasema kwa njia ya kejeli na maskhara ya dharau, ayana yaumul qiyama, hicho kiyama kiko lini bwana? Anasema kwa dharau na kejeli, kiyama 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 kiko lini? Mbona maneno haya yamesemwa zamani, hakijaja mpaka leo, hakuna kiyama. Qala taala raddan ala haulai lmunkirin, Allah amesema katika kuwajibu wakanushaji kama hawa kwenye aya ifuatayo, lakini kutokana na muda bora hiyo tuiweke, tutakuja kuondokea kwenye darsa inayofuata. Fa idha bariqa albasar, tunaiweka hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. La uqsimu biyaumil qiyama, ninaiapia siku ya Kiyama. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na ninaiapia nafsi inayojilaumu, nafsi ya mu'min. Ayahsabu linsanu, hivi anadhania mwanadamu, allan najmaa idhama, siwezi kuikusanya tena mifupa yake. Yani mifupa ndo kaifanya kielelezo, anaivuruga mfupa huu ataufufua nani? Sasa Allah kauliza, ayahsabu linsanu, hivi anadhani mwanadamu, allan najmaa idhamahu, siwezi kuikusanya tena mifupa yake? Bala, kwa nini nisikusanye? Kwa nini nishindwe? Kwa nini nisiweze? Qadirina ala an nusawiya banana, naweza mpaka kuweka sawa, kusawazisha alama za vidole vyake, sembuse mifupa ambayo mikubwa, alama za vidole vyake nazirejesha vile vile. Bal yuridu linsanu liyafjura amama, lakini mwanadamu anafanya haya, lengo lake aendelee kufanya fujo zake zilizoko mbele yake, asikatishiwe starehe zake. Yasalu ayyana yaumul qiyama, ndo maana anahoji kiyama, kiyama kiko lini hicho kiyama? Yasalu, anauliza ayyana yaumul qiyama.